Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amekabidhi magari mawili kwa wakuu wa wilaya zilizopo mkoani Pwani, huku akisema magari mengine yatakuja hivi karibuni kwa ajili ya wakuu wa wilaya wengine ambao bado hawajapata magari katika mkoa huo wenye wakuu wa wilaya 7. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, Kunenge amekabidhi gari moja kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti, na gari jingine la pili amekabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Halima Okashi. Na hapa nikupe nafasi ya kumsikia mkuu wa mkoa huyu Abubakar Kunenge akizungumza mara baada ya kuwakabidhi magari wakuu hao wa wilaya, lakini pia Petro Magoti pamoja na DC Halima Okashi nao wakapata fursa ya kuongea baada ya kukabidhiwa magari hayo.
Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazofanya kuwatumikia wananchi, kuwaondolea kero zao, lakini na jitihada anazofanya kuhakikisha wasaidizi wake wanapata urahisi wa kutekeleza majukumu yao na kuwatumikia vizuri zaidi wananchi. Mkoa wa Pwani tuna wilaya 7 na utaona hapa tumepata magari mawili, lakini tunawaheshimu kwa wilaya 7. Magari mawili yameshafika na lingine tutalipata hivi karibuni, lakini na magari 4 tutapata kwa bajeti iliyoanza mwaka huu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya wote 7 watapata magari ya kuwezesha kufanya majukumu yao. Lakini hata sisi katika ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Rais pia ametuwezesha kupata fedha za kuweza kupata magari ambayo atatusaidia kutekeleza majukumu yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wameanza kupata na wengine magari yanakuja, na hii itawasaidia. Wanafanya kazi nzuri sana. Naamini kwa kupata magari haya kazi yao itakuwa imerahisishwa zaidi na itawezesha kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kuhakikisha kwamba matarajio ya wananchi kwa serikali yao na chama chao yanatekelezeka na yanakamilika vizuri. Sina haja ya kusema kuhusu kuyatunza kwa sababu nafahamu wanatunza vizuri sana. Hata walionayo wamejitahidi na wamefanya kazi kwa moyo mmoja na kwa uzalendo mkubwa. Basi niwapongezeni sana na shukrani zote na sifa zote mzipeleke kwa aliyetoa magari haya, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha kwamba sisi wasaidizi wake ngazi ya wilaya tunapata usafiri wa kutuwezesha kufanya kazi kuwafikia wananchi mpaka kwenye mashina. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani kaka yangu Alhaji Kunenge kwa uongozi wake mzuri na maelekezo, muda wote amekuwa ni zaidi ya mwalimu. Lakini sasa kwa chombo hiki mimi nafikiri sasa hata nyumbani silali, kwa sababu nimeshapata chombo kizuri. Naweza kuwa nyumbani naenda kubadili nguo, naenda ni shina kwa shina, kata kwa kata, tawi kwa kata, tawi kwa tawi, kuhakikisha kwamba wananchi nawafikia kwa urahisi mzuri sana na wapate huduma inayofaa. Nami niendelee kuambia kwamba wananchi wa Kisarawe, sasa ni muda wenu wa kupata huduma. Naweza nikasema ninaenda sasa na huduma inaitwa first class. Ile ilikuwa lashalasha, nilikuwa natumia pick up. Sasa niko kwenye chombo. Ina maana nitakuwa nasafiri vizuri, nafika, nitawapateni huduma na mtaendelea kupata fursa ya kusikilizwa haraka iwezekanavyo. Lakini jambo la msingi, kama mlivyoona kikao changu cha juzi, nilimpigia simu Mheshimiwa Waziri Aweso, na jana katibu mkuu wa DAWASA Mheshimiwa Mkama ameshaingia, yuko Kisarawe, na leo anapitia sehemu zote zenye changamoto ya maji, na kesho napokea mrejesho. Ni maeneo gani anapata maji na lini. Nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso, amekuwa waziri wa mfano wa vitendo na amekuwa mkali kwa watu wazembe, lakini kusemea kwamba kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na mimi nawahakikishia ndani ya mwaka huu watu wa Kisarawe watapata maji salama na mazuri, kwa sababu wataalamu wamekuja, wamekamilika na utaratibu unaendelea. Na kesho saa 2 asubuhi napokea mrejesho. Maeneo yote ambayo hawana maji wapewe maji. Wapewe maji. Najua pesa zipo, Mheshimiwa Rais ametoa. Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu Mambo yanaenda vizuri sana.
Hivi sisi wakuu wa wilaya wa mkoa huu wa Pwani, kwa hakika vitendea kazi hivi vitaenda kutusaidia kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, lakini kuendelea kuwafikia kwa ukaribu na kwa uharaka zaidi wananchi wenzetu katika kuwatatulia kero na changamoto mbalimbali katika maeneo yao. Niwaahidi tu kwamba kifaa hiki tutakitunza kwa sababu kinaenda kutusaidia sisi, lakini pia kuisaidia wilaya kwa ujumla.